Harmonize wiki hii alishare video kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story akiwa anachoma maua ambayo aliyanunua kwa ajili ya kupeleka kwa mpenzi wake. Lakini masaa kadhaa baadaye akaja kuweka wazi kwamba haya maua alikuwa ameyanunua maalumu kwa ajili ya Kajala. Kwa sababu alionyesha video ya maua kabla hayajachomwa na unaona hapo yameandikwa Kajala, na chini akaandika maneno yanayosomeka kwamba waste of time and money, kwamba amepoteza muda na pesa. Sasa tafsiri yake ni nini? Masaa mengine mbele Harmonize amekuja kutoa wimbo kionjo, hajachia wimbo wote, lakini ametease wimbo ambao ameandika ni current situation. Wimbo unazungumzia kwamba yuko lonely, mpweke, amepambana mbali na kuwa na pesa na kila kitu. Warembo wengi sana wanamuita bosi, lakini bado yuko lonely. Hii video unayoitazama huku upande wa kushoto ni video ambayo ameishare akitease wimbo wake huu ambao amemshirikisha rapper AY. Bado haujatoka, ila ameposti tu kionjo kwenye page yake ya Instagram. So tafsiri yake ni kwamba labda mambo yake na Kajala yameingia tena shida, kitu ambacho anajaribu kutuambia hapa, na ndio maana hayo maua yameandikwa Kajala. So sijui kama ni sehemu tu ya kupromote wimbo, lakini yeye ameandika current situation kwa maana ya kwamba ndo hali anayoipitia kwa sasa, yuko lonely ama mpweke na tatizo ni Kajala. So sijui mwendelezo hii itakuwa ni nini baada ya hapa. Inawezekana tu ni namna ya kutaka project yake ipokelewe vizuri, au ni kweli kuwa kama anavyosema ni current situation ndo kitu ambacho anakipitia, inaweza kuwa ni uhalisia. Sijui una mtazamo gani? Watu wengi kwenye comments wamemsifia sana verse yake hii ya hii ngoma ambayo ameitease, wakisema kwamba ni verse kali. Unavyojua tena Harmonize kwenye swala la kuandika, jamani, mnoma sana. Melodies pia ni mtu ambaye anaumiza vibaya mno. Kwa hiyo kama unataka kuisikiliza, nenda kwenye page yake ya Instagram ukaona hicho kipande. Watu wengi zaidi ya 4,000 wamesifia kwamba verse ya jamani kali sana. Kionjo tu amekishare, bado wimbo wenyewe haujatoka. Niambie kwenye sehemu ya comments una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.